Yeye ni mwaminifu na uaminifu wake ni ngao yetu na imeendelea kutukinga na kutulinda. Basi katika somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo leo, naamini ndio tutakwenda kulihitimisha katika ushindi mkuu, kwa sababu naamini kabisa kila mmoja atakayetoka hapa ambaye tulianza pamoja tangu mwanzo, na hata kama hatukuanza pamoja, maanake na tabia ya kuanza tena kuweka summary ili tuweze kufika na tuendelee pamoja siku ya leo. Somo kwa wale ambao ni siku yao ya kwanza wamefika, tunajifunza somo la kutikiswa kwa misingi ya kanisa ambaye ni mimi na wewe, na tukaona kwamba jinsi gani Mungu na kwa sababu gani Mungu ameamua kufanya hayo, na ameyafanya hayo kwa sababu kuna mahali mioyo yetu iliwekeza, na kule ilikowekeza ni nje ya mahali alitaka tuwekeze, sababu baada ya Kristo Yesu kuja na kutuokoa, alitaka sasa mioyo yetu tuiwekeze kwake, ndiyo tumpe makao. Lakini alipoona sasa tunaenda, siku zinaisha, haoni moyo wa mtu, kama anaona ni wachache tena kwa nadra, basi ndio maana hichi kipindi ambacho tunachokizungumzia kimeandaliwa kwa ajili ya urejesho wa mioyo yetu kwake. Na tuliangalia tu vitu vingi, tuliona vitu vingi ambavyo mambo yanayoendelea duniani leo. Tukasema kanisa, sisi kama wana wa Mungu tumekuwa tunaendeshwa na yale tunayoyaona kwa macho. Nipunguze sauti kidogo. Kwa yale tunayoyaona kwa macho ya damu na nyama, alafu ndio tunayazungumzia ya kwamba ni kama dira yetu katika mtazamo wa nini na majira tuliyokuwa nayo sasa, na kile kinachotokea na kitakachotokea, na tukawa tunachukua hiyo kama dira yetu ya kutuongoza na kutuweka kwenye maandalio ya unyakuo au maandalio ya kuondoka kwetu, kwa maana tukiondoka basi tutaenda wapi? Lakini tumekuja kugundua ya kwamba tulivyoanza somo hili kwamba ndio hapo mahali mioyo yetu iliwekeza mahali pasipo sahihi, kwa sababu tulitembea katika mtazamo na dira ambayo ilikuwa ni ya walimwengu katika kila kilichokuwa. Kwa mfano kwenye Biblia imeandikwa Mathayo 24 na maandiko mengi tu ambayo nilisema hatutapita huko kabisa, kwa sababu hayo ni majira yaliyokuwa yameandikwa si kwa ajili ya kanisa, kwa sababu wanafunzi wake walimuuliza Yesu, hivi dalili zitakuwa nini? Yaani wakati huo wa mwisho dalili itakuwaje? Sasa wao walitaka kujua nini kitakachokuweko. Kwa hiyo Yesu alisema na wao yale matukio yatakayokuweko, lakini yale matukio hayahusu kanisa. Ndio hapo sasa tunakuja kuona kwamba yale Yesu alisema nao hayahusu kanisa kabisa, ila ndio akasema kwamba yamkini hata wateule watafanya nini? Watasombwa, kwa sababu hayo yalikuwa yanatuhusu sisi na sio ya kwetu. Na kwa sababu sio ya kwetu, ina maana kuna ambao watachukuliwa na huo upepo bila kujua ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuwa ama kutazama, ambapo sasa kanisa lilitakiwa litafute kujua dira yao ni ipi, kwamba kama wale walivyouliza dalili ya kuja kwake, aliwaambia in general, dalili ya kuja kwangu ni hii. Kwa hiyo mkiyaona hayo mambo mjue mimi niko karibu kurudi, lakini hakusema kwamba ndio dalili za kanisa. Kwa hiyo sisi kama kanisa ndio tunapashwa ama tulipashwa kumuuliza kwamba dalili ya sisi kurejea nyumbani kipindi kinapofika ni nini? Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kulingana na somo sasa ambalo tumekuwa tunasoma, tunakuja kuona kwamba kanisa halijui Na halina taarifa na halifahamu kipindi chake, kwa sababu hicho kilichoandikwa kwenye Biblia sio cha kwetu, ila kanisa liliwekewa tahadhari ya kwamba usipokaa vizuri utachotwa. Sasa nikaeje vizuri ili nisichotwe? Ndio hiyo sasa ya kanisa. Na kwa sababu hatukuweza kukaa vizuri, alivyosema kwamba yamkini hata wateule watadanganyika, ina maana kwamba kwa sababu sasa wateule hao hawakuweza kukaa vizuri katika misingi ile ambayo ama msingi ambao walikuwa wamewekwa kwayo, wakadanganyika, na tukadanganyika, na mioyo yetu tukawekeza kusiko. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tuna wokovu usioeleweka. Sina yeye mwenyewe hauelewi, hata na sisi wenyewe tuliookoka hatuuelewi wokovu huu. Ndio maana tumekuwa tukisema kwamba watu tumeokoka, lakini bado tuna maswali. Maswali yanatokana na nini? Ama maana maswali ni nini? Ni kwa sababu sifahamu. Kwa hiyo ndio maana nauliza sasa, maswali yote yaliyoko ndani ya kanisa, ndani ya mtu aliyeokoka, ni dalili ya kuonyesha kuna kitu ambacho kanisa kilitakiwa kufahamu lakini hakifahamu, ambacho ndio hichi sasa. Kwa sehemu Bwana ametupa neema tu, mimi nasema ni kama kadoncho katone, kwa sababu tungesema tunajifunza moja kwa moja, hii ingekuwa ni semina ya mwezi mzima tena, basi ni ya kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa somo hili tu, ndio iweze sasa kuchanuliwa hata kufika mwisho. Lakini kwa sehemu hii itatutosha kuweza kutengeneza mazingira yetu, na ataendelea kusema nasi kwa sababu ametupa kwa sehemu hii ndogo ili aone hatua gani tutachukua katika hili, kwa sababu tumejazwa na mengi lakini hatujachukua hatua. Sasa hii ni hatua ambayo Bwana anaifanya ya kuturejesha mioyo yetu mahali ambapo inatakiwa iwe, ili sasa ndo aanze kuwekeza. Kwa hiyo kuwekeza, naweza hata asiwekeze kwangu mimi kukuletea wewe, atawekeza moyoni mwako, kwa sababu moyo wako na wangu ndo alikuwa anautafuta. Sasa hapa ametupa neema ndogo ya mimi kufanya maamuzi na kurejesha moyo wangu kule mahali nilikuwa nimeinvest, nimewekeza, nihamishe huko. Share nilikuwa nimeweka huko, nimechukua amana yangu nikaiwekeza huko, niiondoe kule, kwa sababu amana yangu, kwa maana moyo wangu mahali nilikuwa nimewekeza, ilikuwa haiwezekani yeye kuniwekezea kitu. Sasa nikihamisha, ambaye ndio kwenye prayer summit hii Bwana ametupa kuhamishwa, kwamba nikihamisha moyo wangu ataanza kuwekeza kwako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utaona Bwana anaanza kuufungua ufahamu wako katika upana na kuelewa katika upana na kuwekewa tahadhari katika upana, ukubwa na kwa kina. Utaanza kuona hali ambayo ulikuwa unaiona ni ya kawaida itaanza kusomeka kwako tofauti. Wewe utaanza kuyaona majira ya hatari kwako, ambapo ndio kanisa lilitakiwa lione nyakati hizi kwamba ni majira yake ya hatari. Lakini ukiangalia kanisa halioni kwamba haya ni majira yake ya hatari. Kwa hiyo kanisa limerelax, tena linafurahia kwamba karibu Yesu anarudi, tunarudi nyumbani. Kumbe ndio tuko kwenye hatari ambayo ni mbaya sana, ambayo hii ni chance ambayo tukiipoteza ndio tumeenda. Kwa maana Kristo Yesu akirudi na mimi sikuipata hiyo nafasi, ina maana ni gharama yangu ndio itakayonifanya mimi niweze tena kuingia mbinguni. Sasa kama kwa gharama yake imenishinda, kwa gharama yangu nitaweza? Jibu ni hapana. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe, na ndio maana tunasema kwamba Bwana anataka kutuwekezea haya machache madogo ili mioyo yetu ihamishwe. Ikishahamishwa ni yeye mwenyewe atawekeza kupitia Roho wake Mtakatifu yale ambayo atakaowekeza kupitia watumishi wake ili tuweze kujifunza, itakuwepo. Yale ambayo labda anaona chakula hiki ni kigumu, ufahamu wao bado, kwa sababu bado ndo naanza kuwapeleka na kuwapandisha. Kwa hiyo kwa ugumu wa chakula hiki na kuwekea wewe Helen, hebu watafunie sasa ili waweze kula. Kwa hiyo hayo ndio nitakuwa nayapokea, lakini vinginevyo atasema na wewe, atakufunulia wewe, atakusaidia wewe, atakuongoza wewe. Utaanza kuona, utaanza kukutana na maonyo ambayo ulikuwa ukutani nayo. Sasa hivi kanisa halitaki kuonywa. Kanisa halitaki kuonywa sasa hivi. Na kwa sababu hiyo Ndio maana tu hivyo tumeelekea kubali. Lakini sasa moyo ukisharejeshwa, moyo huo utakubali maonyo. Kwa hiyo sasa ukikubali maonyo, ndiyo sasa Roho wa Mungu atafanya kazi yake. Utaanza kuona maonyo, utaanza kuona kuna vitu ambavyo vilikuwa unaona kwamba ni sawa kwenda, unaona kwamba kutaka kufanya unasikia stop, rudi, usifanye, ngoja. Kwa nini unataka kufanya hivi? Yaani utaanza kukutana na maswali na vizuizi kwa kuhusiana na mambo fulani fulani ambayo wewe ulikuwa unakimbizana nayo, lakini tulikuwa tunakimbizana nayo kwa sababu ndiko tulikokuwa tumewekeza mioyo yetu. Sasa kwa sababu moyo hauko huko, tumeshaurejesha kwake, yeye sasa amechukua full charge ya mioyo yetu. Kwa hiyo akichukua ile full charge ya mioyo yetu, ndio Roho Mtakatifu ataweza kuiendesha mioyo hiyo. Kwa hiyo katika kuiendesha mioyo hiyo kuna maonyo, kuna makaripio ambayo wakati huo tulikuwa hatutaki kuyasikia. Akionya sisikii, nafanya kama ambaye sijasikia, ama inaingia inapita huku, ama nakuwa mkaidi, vyovyote vile ambavyo ilivyokuwa kwangu mimi ama kwako wewe. Lakini sasa utaanza kuona, kwa sababu ukishaurejesha moyo huku, ambaye ndio leo naamini mpaka ikifika jioni tunapomaliza, mioyo yetu itakuwa imeshahamia huko. Yaani kama ilikuwa imebakia kidogo itakuwa ishaingia. Ukishaingia huko, ina maana kwamba wewe mwenyewe utaanza kuona kama ulikuwa na hali fulani ya mapepe mapepe, utaanza kuona umerudishwa, umekuwa kama maji ya mtungini. Yaani unajikuta kwamba uwezi, sio ndio maana nasema kuna vitu havihitajiki maombi, ambapo unakuta mtu alitumia nguvu nyingi sana ya maombi ili atengeneze kwa namna fulani, lakini kumbe shida ilikuwa ni kwamba yeye bado hajataka kutoa moyo kule, ila anataka Roho Mungu amsaidie. Sasa kumsaidia amfanye jinsi anavyotaka, issue ilikuwa lazima moyo utolewe kule, ili uliko invest ndipo uweze kurejeshwa. Sasa ukisharudishwa huku ni kama vile unakuja kudungwa sindano. Ulishaona watu wa vichaa? Watu wa vichaa wakipeleka wanakuaga wanafanya wanaenda wanafanya, hawakusikilizi wewe mtu mwenye akili timamu kwamba ndo asifanye. Ukimfunga kamba atakata, ataenda, atakupiga, yani kila akili yake inamtuma kufanya ndicho anachofanya. Hilo ndio lilikuwa kanisa sasa. Ndio maana nikakupa mfano wa kichaa, mwenda wazimu na kichaa. Vyote vile ambavyo anafanya, unamfunga kamba, unamwona anakata, anakimbia, anaenda. Lakini kimtuma kwenda barabarani ataenda. Ndio kanisa lilikuwa hivyo. Wakati nasikia tu nataka kufanya hivi nafanya. Hakuna kitu kilichokuwa kinaweza kunizuia. Lakini moyo ukishaingia hapo, ukishaingia pale mahali ambapo ndo tunapaingiza sasa leo kwa maombi tutakayoyafanya leo katika kuhitimisha, utajikuta ukitaka kunyanyuka hivi unakuta uwezi. Kwa nini? So wakipelekwaga vichaa Mirembe wanadungwanga sindano. Wakidungwa sindano kuna mtu anawaambia usiamke. Si wanalala tu. Wanakuwa kama wajinga fulani. Ndio utakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utakuwa hivyo, vitu ulikuwa unakimbizana navyo resi, utaanza kuona kama vile unaviangalia uvielewi tena. Unataka kuinua mkono, mkono wa wengi umekuwa mzito kwa sababu moyo hauko tena kule. Ninakupa haya ili uweze, ukiona hali ya namna hiyo, ujue kuna kitu kimefanyika kwako. Amen. Na ukamtukuze Mungu kwa ajili ya hili. Amen. Basi tukaona habari hiyo ya investment ya moyo ulivyowekezwa, na mpaka tukaja tukafika kwenye hatua ya kwa nini sasa tunatikiswa. Nayo pia tuliona ni kwamba Bwana anataka tuwe karibu naye, ambaye ndio nimetoka kueleza. Moyo sasa unatakiwa uhame uweze kuwa na Bwana. Moyo ukiwa na Bwana, hapo ndipo mahali unapata pumziko. Tunahangaika sana, mawenge mengi, mambo mengi unahitaji. Yaani ukishampata Bwana ukalaze hicho kichwa chako hapo, kuna vitu nakwambia hautahangaika na utaona wewe mwenyewe. Utaona kuna vitu ulikuwa kama vile unaona kwamba bila hiki haiwezekani, bila hiki vingine hata havina maana, lakini kwako unaona ni vya maana. Ukishalaza tu ile kichwa chako hapo kwake, moyo wako ukakaa kwake, utaanza kushangaa kuona vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa si vya muhimu kwako, ambavyo wewe ulikuwa unaviona vya muhimu, utaanza kuona vinapoteza thamani yake kwako. Kwa nini? Kwa sababu mahali umewekeza kichwa chako kuna utele, na sio utele tu unaotokana na yale yaliyokuwa yanakuhangaisha, bali kuna utele ambao unatokana na hazina yake yeye ambayo aliiweka kwa ajili yako. Kwa hiyo sasa yale ulikuwa unavuruga vuruga vuruga nayo yalikuwa hayatoki kwake, ndio maana ilikuwa ni wewe ndio uhangaike naye. Lakini sasa unapotulia pale ndio unakuwa ndio ile wimbo unasema Yesu aliniita.
Njoo dunia ni giza, na anasema kichwa chako nikilaze kifuani pako. Ukilaza sasa hicho kichwa hapo kwenye kifua chake, kwanza kitu cha kwanza uta notice ni rest, peace, yani utaona pumziko, utaiona amani. Sasa hiyo ndio hiyo amani ya Kristo Yesu. Wachana na hizi amani tunasema, hizo sio amani za Kristo Yesu. Hizo ni amani zinazotokana na mambo ambayo nimekimbizana nayo nikaachieve, nikapata, ambayo baada ya muda shetani akifanya tu kwa amani inatoweka, kwa sababu kile kitu kimeguswa. Kwa hiyo utakuta mtu anaanza tena kuhangaika, anaanza kuhangaika. Lakini hii sasa utaikuta ni amani ambayo unaona kwamba inapita kila kitu ambacho ulishawahi kuwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu kichwa chako imelala kwenye kifua cha Yesu. Moyo wako umepata pumziko pale. Na utakapokuwa unalala pale, yeye sasa anakuweka katika mazingira ya kukuandaa kuanza kupokea yale ambayo ataanza kuyaachilia kwa wakati wake, kulingana na uchelewaji ambao nilichelewa katika mahangaiko nilikuwa nikihangaika nayo. Kuna watu katika maisha yao walitakiwa wao wamefika katika hatua fulani za kimaisha tu ya kimwili, lakini hawajaweza kufika, hawawezi kwa sababu hayo mahangaiko. Sasa ninapofika mahali nimelaza kichwa changu pale, ndipo sasa anaifungua lile sanduku la hazina yangu sasa. Ndipo sasa anarudi kule mahali nilipotezana naye, yale ambayo nilikuwa sasa nianze kuyapokea baada ya mimi kuokoka, kwa sababu nikiwa kwenye dhambi kuna mengine ambayo nilikuwa siwezi kuyapata. Kwa hiyo ataanzia huko, sio kwamba atakupa kile ambacho namuomba sasa. Yeye sasa ni wewe unaenda kwa ratiba. Wewe unachotakiwa wewe laza hiyo kichwa hapo kwenye kifua yake bila usumbufu wowote. Wewe lala hapo, tulia. Na hapo ndio pale mahali sasa tunazungumza kwamba hautawaza mawazo na pressure na nini hayatakuwepo tena. Wewe kazi ulionayo, endelea kulaza kichwa chako hapo, endelea kuruhusu moyo wako upumzike hapo. Hiyo pumziko ambayo umeipata ndiyo itakayoachilia kila kitu chako kiweze kutoka kwa majira yake. Utaanza kuona mbona kitu hichi ni cha zamani, lakini kilikuwa kama vile hakieleweki, kimepoteza njia, kimepoteza nini. Utaanza kuona kama kimefunguliwa. Kumbe ni kitu ambacho kilikuwa kifunguliwe tokea wakati huo, lakini kwa sababu mimi nilikuwa kwenye pitapita zangu, moyo wangu unahangaika huko, ikawa ile hazina yake imefungwa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu sasa imefunguliwa, haanzii nyuma kurudi, haanzii huku mbele kurudi nyuma, anaanzia kule kule mahali ambapo alikuwa ratiba yake. Unajua Mungu hana haraka yeye, sisi ndio tuna haraka. Yeye hana haraka kabisa. Kwa hiyo anaanzia kule, ataanza, atatoa kimoja, na ndio pale wewe unabaki ukimshangaa, ukimshangaa, ukimshangaa mpaka anapokuja kufika pale mahali ulikokutana naye. Sasa baada ya kuhamisha moyo wake, atakuwa ameshafufua vitu ambavyo vilikuwa vimekufa, ameshainua vitu ambavyo vilikuwa vimelala. Kama ni utumishi wako ulikuwa umelala, lakini ukiwa unatumika bado, utaanza kuona unafufuliwa. Mimi nimetumika, nina miaka mingi kwenye utumishi, karibu miaka 30. Lakini nasema na wewe kitu ambacho mimi nimekipitia. Na sio kwamba wakati hizo nilikuwa nikitumika, si nimeshuhudia hata darasani. Miujiza ilikuwa inatendeka, hiki kinafanyika, lakini kuna hazina ambayo sikujua kwamba Mungu alikuwa ameniita kwa kiwango gani, na ile hazina haikuweza kufunguliwa, ama kile kisanduku cha hazina hiyo hakikuweza kufunguliwa kipindi hicho nikikimbia kimbia. Maana kwanza ningehalifu kile ambacho nilichopewa. La pili, nisingeweza kuipokea tafsiri yake katika jinsi kilivyotakiwa kiende na jinsi ilivyotakiwa kutenda, kwa sababu kwanza moyo wangu uko kwingine, pamoja na kwamba namtumikia. Kwa hiyo hiyo kitu ilinichukua miaka mingi, lakini nilipolaza kichwa changu kwenye kifua chake, ndiko mahali ambapo nilianza kuona. Anakaa ananiambia sasa, yaani mambo ya zamani sasa. Anakaa anaanza kuniambia, nataka kukupa taarifa za kila mmoja aliyekaa hapa, chukua kalamu na karatasi.
Na mimi nimekaa niko chini tena, wala sio kwamba niko kwenye kufunga na kuomba, ninakunywa chai, chukua kalamu na karatasi. Kwa hiyo nachukua kalamu na karatasi, namuona huyu fulani fulani, anamtajia jina, yuko hivi, yuko hivi, anasumbuliwa na hiki, tatizo lake ni hili, kilichomkwamisha ni hiki, A B C D X Y Z. Unamwona huyu jina lake, nikapewa majina ya watu ambao nilikuwa nao wakati huo. Sasa ndio kile ambacho nimekuwa nikiwaambia hata darasani ya kwamba kuna vitu ambavyo sio lazima ufunge na kuomba utapewa. Ukiyatengeneza mazingira fulani, yeye atakuletea taarifa, kwa sababu taarifa hiyo yeye katika ratiba yake ilikuwepo, kwa sababu ilikuwa wakati huo ukutanisha na watu hao. Sasa ilishindikana jambo hilo kufanyika kwa sababu utayari wako haukuwepo, kwa sababu moyo wako haukuwepo, ndipo aweze kuwekeza. Kwa hiyo kile ambacho alikuwa awekeze ndani yako kwa ajili ya watu hao, kwa ajili ya kitu hicho, kikabakia kwenye sanduku. Ukawa na watu hao, lakini uwezo wa kufanya kile ambacho kwa nini Mungu alikukutanisha na watu hao hauna, maana uwezo huo uko kwenye kisanduku kimekaa. Lakini ulipolaza kichwa chako kifuani mwake, ndipo anafungua sasa, anaanza kutoa. Wewe ukiwa umelaza pale kichwa chako, unamsikia anasema tu. Unaanza kuona, yani wakati mwingine unashangaa anakusafirisha na kupeleka, anaanza kusema we. Anasema sasa zungumza naye huyu hiki na hiki na hiki na hiki. Na ukichukua hatua sasa hiyo hiyo, unapiga simu, unaongea naye, unakuta kile kile ulichoambiwa ndicho ambacho kinachoendelea. Au unakuta ni kitu kilifanyika wakati fulani, ukisema naye anakuambia ni kweli. Sasa hazina hiyo sio kwamba ilikuwa sasa ndio inatakiwa kufanya kazi, ilikuwa ni ya wakati ule, lakini kwa sababu mimi sasa moyo wangu ulikuwa hauko mahali kwake, ndipo sasa nisaidie. Sasa hapa nataka ujifunze kitu ya kwamba kuna wakati mwingine katika sisi ambao tuliookolewa tumewazuilia watu mlango wa mbingu, tumewazuilia watu mlango wa rehema, tumewazuilia watu mlango wa msamaha, tumewazuilia watu mlango wa uponyaji, tumewazuilia watu mlango wa ukombozi, tumewazuilia watu mlango wa baraka, tumewazuilia watu mlango wa ustawi, kwa sababu katika hivyo nilivyovitaja, yamkini kimojawapo kilikuwa kipitie kwangu wakati huo, lakini kwa sababu mimi sikuwa tayari kutokana na hivyo ambavyo nimeeleza, moyo nimeinvest mahali kwengine, unakuta yule mtu amesafa, amepita katika magumu, kwa sababu hazina yake iko kwenye sanduku langu. Kwa hiyo na mimi sina utayari huo. Kwa hiyo sasa inapofunguliwa ile hazina, sasa ndio naenda kumtoa mtu kwenye kifungo cha miaka 5, 6, 10. Sasa mtu huyo, kama wewe ama mimi, moyo wangu ungekuwa uliwekezwa kwake Bwana, kwa sura hii tunayojifunza sasa, ina maana mtu huyu alikuwa awe kwenye hatua nyingine, aidha ni ya kiroho ama ya kimaisha, lakini sasa nimemsimamisha njiani. Kwa hiyo amebaki pale amesimama. Ndio maana inafika wakati fulani, inapofika ikaonekana kwamba mtu huyu anaweza akapoteza uhai wake kwa sababu huyu hajakaa tayari. Kwa hiyo huyu aondoke duniani ili kazi hii nimkabidhi mtu mwingine haraka kuokoa nafsi ya yule. Ndio utendaji wa Mungu unafanyika hivi. Ndio maana mimi niko very sensitive na yani niko makini sana na kazi ya Mungu. Ndio maana huwa nasema kwamba watu hawanielewi, lakini nataka munielewe leo kwa misingi hii sasa ya kwamba naweza mimi nishawashikilia watu wengi sana, na tangu nilikuja kugundua ya kwamba kuna watu niliwashikilia, ndio maana ikifika mahali watu wanasema mimi mkali, utaweza kweli kukaa na mama yule mkali? Sio mimi ni mkali, wewe ulicheleweshwa, alafu sasa umejiliwa, alafu kisha unajifanya kwamba huwezi kukaa vizuri. Kwa sababu mimi nimetambua hilo na nimetambua hilo, sitaki kuipoteza tena ile nafasi, ili nisikatiliwe mbali nikaondolewa, akapewa mtu mwingine ile hazina ili aweze kuifanya kazi ile. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo nakuja sasa, tunaona ni jinsi gani ambavyo sisi kama watumishi wa Mungu tumebeba dhamana kubwa, na sisi pia kama waamini ambao tuliokoka pia tumebeba dhamana kubwa. Wakati unapoona unapofikia hatua hii, ni hatua ambayo Inakutaka changamko la ufahamu, changamko la akili na changamko la moyo katika mwendo wako kuyatekeleza yale ambayo tunayotakiwa kuyatekeleza, ambayo sio mimi nitayatekeleza, ni yeye, kwa sababu vyote hivyo viko mikononi mwake. Sasa yeye anachotafuta ni utayari wangu mimi, na sasa ndio nimekuwa tayari sasa. Kwa hiyo sasa ndio ataanza kuachia. Sasa akianza kuachia, ndio unaweza kuanza kusikia, jamani, huyu ni Glory kweli? Mbona tunaona kama vile huyo mafuta anatembea nao ni haraka, kwa spidi, amekuwa na nini? Sio kwamba amekuwa, ni vitu vilikuwa ndani ya sanduku kwa miaka mingi, sasa vinatakiwa vitoke, vitoke, vitoke. Kwa hiyo kwa sababu ya ule utayari wake, ndio maana utakuta sasa uwezo wa yeye katika utendaji unashoot, unakuwa mkubwa na unakuwa katika kiwango cha juu sana kuliko unavyoweza kufikiria. Sasa sio kwamba alifunga na kuomba, ni kwa jinsi hii, ili aweze kuachilia kile ambacho kinachotakiwa kuachiliwa, kwa sababu muda wake ni mfupi, especially kama kuna mtu ambaye anaweza akaondoka duniani. Huyo mtu kama anatakiwa kufa ama anatakiwa kuondoka duniani na anatakiwa kunini, ninakueleza, hata kama ulikuwa hujawahi kufufua mtu, utashangaa siku hiyo unafufua mtu. Hata kama ulikuwa hujawahi kuomba mtu akapokea uponyaji, utashangaa siku hiyo mtu anapokea uponyaji. Utashangaa vitu Mungu atakavyokuwa anafanya. Sasa ndio pale tunaposema kwamba hivi ni vitu ama hizi ni huduma ambazo sio za mtu kujivunia, kwa sababu kuna wakati fulani labda nilifanya makosa kule nyuma. Kwa hiyo leo hii sasa nakimbizwa mchaka mchaka kwa sababu ya kile ambacho kilichoko mbele. Kwa hiyo kwa nini tunatikiswa? Kwa sababu tunatakiwa, muda umeisha, muda umepungua, na sisi tunatakiwa kusogezwa karibu yake. Ndio maana nawapa haya ili unaweza ukashangaa ukaona kwamba ghafla hali fulani ya kiroho inashuti, inapanda, ukashindwa kuelewa ni nini kimetokea kwangu. Ni kwamba kuna vitu vilikuwa vimelala, sasa vimeamshwa, na vinapoamshwa vinatakiwa sasa vikimbizwe kwa spidi, kwa sababu kuna vingine vipo na vinakuja. Na yamkini boksi hilo lilikuwa limefungwa kwa sababu hakuna, hasingeweza kuwekeza tena, kwa sababu vile ambavyo vimeshawekezwa havijaachiliwa, havijatoka. Kwa hiyo hawezi kuwekeza tena, na kwa sababu hiyo sasa inabidi sasa vianze kuondolewa haraka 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 haraka, ndio na vingine vitaanza kuwekwa, ndipo utakapoona maisha yako yakiwa yanabadilika. Kwa hiyo tunatakiwa kusogezwa karibu naye ili tuweze kuyaona na kuyafikia haya ambayo ninayoyasema sasa hivi. Na pia tunatikiswa kwa sababu tuweze kuwa na ushirika naye, na pia tuweze kukaa karibu yake katika ile mamlaka ya uumbaji ambayo ndio anaitumia ili sisi tuweze kurejeshwa katika Mwanzo ile sura ya kwanza na ya pili kabla ya anguko, kwamba hilo ndio kanisa analolitaka aje akalichukue, kanisa ambalo amepatia funguo ambalo alisema malango ama mlango wa kuzimu hautalishinda, kwamba hilo ndio kanisa ambalo analitazamia kuja kulichukua, lakini sio kanisa ambalo limeshindwa na malango ya kuzimu. Na tukiangalia hata mpaka sasa kanisa limeshindwa na malango ya kuzimu. Hawezi kuja kuchukua kanisa ambalo limeshindwa, haiwezekani. Ndio maana ya mtikisiko, kwa sababu tunatikiswa kwa sababu hakuna muda. Kwa hiyo ni ile haraka sasa, kuna vitu vinafanyika kwa haraka kwa sababu anatakiwa aje, na ametupatia muda, hatusikii, hatuelewi. Amesema nasi habari ya majira, hatusikii, hatuelewi, wala hatutaki hata kujua tutatakiwa kufanya nini. Sisi tunaendelea kuzama kule. Ametengeneza mazingira ya kuturejesha, hatumuelewi. Basi anasema ngoja niwasukasuke sasa. Nikisha wasukasuka watanitafuta wenyewe. Wakisha nitafuta wenyewe, yani kwamba kumtafuta ni kujitafuta wewe, ni wapi ambapo uko kinyume na yeye, ili sasa uweze kuwa karibu yake. Kwa hiyo ni kutoa tena moyo mahali nimeinvest ili niweze kusogeza kwake na kugeukia kwake. Kwa hiyo sasa ukisha geukia kwake ndipo sasa anaanza na sisi. Kwa hiyo hiyo ndio kwa sababu zipi tunatikiswa kwa kifupi, kwa sababu na summarize kule tulikotoka. Alafu la tatu pia tumekuwa tunaona kutakaswa kunatafuta nini kwetu. Tukaona kutakaswa kunatafuta sisi kanisa kurudishwa kwenye neno. Na tunarudishwa kwenye neno kwa sababu tuliliacha neno. Tumeenda tukakaa mbali na neno.